Sasa leo na kupitisha kwenye vitu vya msingi ambavyo unapaswa kuvizingatia pindi unapowaza kutumia hizi dating site. Naitwa Swaibu Hassan Jiriwa na hii ni JIRIWAS TV. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kukifahamu, hakikisha kwamba lile jina lako linaandikwa kwa kueleweka, kwa sababu wengine tuko na majina ya asili. Unaweza ukaitwa jina la asili la babu yako, unaweza ukaitwa mzee Kilungule ama kinani nani. So sometimes kijikoo Kilungule, sometimes sijui nani. Yule rafiki kama utapata kufanikiwa kupata rafiki wa nje, ile jina itakuwa ni ngumu kwake kuweza kulipronounce. Atashindwa kukuita, ataona jina gumu zaidi, huenda hata mtu mwingine naye ni mgumu. So kuwa na jina unique. Muda mwingine ni vizuri kutumia pia lile jina lako. Sasa angalia kama uko na majina mawili mangapi, angalia ile jina, kama una abbreviation ya jina lako, kifupisho tu cha jina lako, unaweza ukatumia hicho kwa maana. Ila sasa athari yake muda mwingine inaweza kukosti. Kwa mfano, umekuwa na rafiki yule, mwisho mmeelewana, kuna baadhi ya marafiki wanakuambia bwana, nataka to meet, ni sasa nataka nikukatie labda lesa tiketi na vitu vingine. So ile tiketi atalazimika kuandika lile jina ambalo unachati naye wewe, akiwa labda sio mwelewa. Ila akiwa mwelewa unaweza kumwambia bwana, mimi hiyo jina natumia tu, lakini jina langu kamili ni fulani. Lakini wengine wanataka kutumia lile jina ambalo ameliona kule kwenye dating site. So ni vizuri kuweza kuandika jina kamili ama kuwa na jina rahisi kwenye dating site. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili unachopaswa kukizingatia kabisa ni lengo la kutafuta kwenye dating site. Unapojisajili pale dating site watakuuliza, je, utataka kuona watu wa aina gani? Sawa. Kama lengo lako ilikuwa ni upate marafiki tu ama upate marafiki na mapenzi, so utakwenda kuchagua pale. Watakuulizia wa kike ama unatafuta wa kiume. Okay, kuna baadhi ya dating sites zinakwambia, je, unataka wa kike na wa kiume au wa kike tu au wa kiume tu. So kama unataka marafiki wa kike na kiume, utachagua wa kike au wa kiume. Umiti hao watu wote, lakini target yao wale ni kuweza kumfikia dating ni wako. Okay, ama mpenzi. So chagua yule jinsia. Kama ni mwanamke unataka mwanaume, chagua mwanaume ili ije zile watu ambao ni wanaume nao wanatafuta wanawake, ili iwe rahisi kwako wewe kuweza kumpata yule umpendaye. Hicho ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu cha kuweza kuzingatia ni make sure kwamba unaweka age yako kwenye usahihi. Weka age yako kwenye usahihi kwa sababu lazima miaka yako iwe compared, usiwe mwongo kwenye miaka. Age, mtu aku appreciate ama kukubali kwa vile alivyoona age yako. Sawa, wewe una age gani? Kitu cha msingi kuliko vyote, ukitaka kuweza kuwa attractive kule kwenye ile dating site, make sure kwamba una attracted pictures. So hakikisha hapo sasa hivi kama hauna picha nzuri kwenye simu yako, kuna wale photographers wanaweza kupiga picha nzuri. Sawa, mwambie mtu akupige picha kali ambazo hazina filter nyingi, hazija filtered labda kuwekwa kwenye beauty camera ama haijawekwa kwenye vitu vingine, haijafanywa retouching sana. Yani ni natural picture lakini ikiwa imetulia, imepigwa kwa professional. Piga picha zako kama 10 uwe nazo kwenye simu, kwenye profile pale. Piga picha nzuri ya DP, halafu pale kwenye zile picha kama 6 bandika picha zako nzuri ambazo zinavutia tofauti tofauti, isiwe sehemu moja tu kaambia ndio hiyo hiyo moja, no, tofauti tofauti ziweke pale. The hobbies kama mtu unapenda kudance, unapenda ku watching movie, pale weka hobbies ambazo unadhani hizo hobbies kwako kweli unaziweza. Usiweke kitu ambacho hukiwezi. Sometimes unaweza kuchukua mtu, bwana nataka baby ambaye atakuwa ni dansia, halafu wewe kudance kwako ni changamoto. So zingatia mambo kama hayo. Lakini pia kitu cha msingi kingine cha kuzingatia, endapo umefanya yote ukafanikiwa kupata best ama yule dating wako kule kwenye ile dating site, hakikisha kuzingatia kitu kifuatacho. Zingatia kitu kinachoitwa urafiki before meeting, okay? Kwa sababu mtu akishajisajili anaona akipata tu rafiki, nataka kuja Ulaya, nataka kuja wapi, nataka kuja Tanzania, kama mtu yuko no, stop doing this. Ukishajiunga kwenye dating site, ule unaichati naye, take kama ni rafiki yako kwanza, sawa, akuzoee. Mtu ukishamwambia nataka kuja, nataka kuja, atachukulia huyu mtu anataka kuja, huyu ana mantiki gani na biashara tofauti na hii. Ingia pale, chati na mtu, zoeana naye. Make sure kwamba unamshawishi akuzoee. Akisha kuzoea pia kwa uzuri, lakini akisha kuzoea ndio itakuwa kazi rahisi wewe kumshawishi kuweza kumwambia nataka kuja na akakupokea. Lakini nje ya yote, Kuwa na hakiba zako. Amekwambia nitakupa 5,000, 2,000, basi uwe na cha kuongezea. Kwa hayo machache leo tuishie hapo, nitakuletea video zingine jinsi ya kuweza kutumia dating site. Mimi ni Swaibu Hassan Jiriwa na hii ni JIRIWAS TV. Subscribe na comment hapo chini kama una maoni kwa ajili ya hili. Asante.